OSTV kwa ajili yako.
Naam, habari mtazamaji wa OSTV, karibu katika OSTV magazeti na kusomea vichwa vya habari katika magazeti ya leo tarehe 16 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2020. Na nikianza na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele limeandika simanzi ajali ilivyoua watu 21 Pwani, na yaongeza vituo vya kuchukulia sampuli wagonjwa wa korona waongezeka. Na nikigeukia gazeti la Nipashe, gazeti Nipashe limeandika ajali ya ua 20, wanne ni ndugu, yumo bwana harusi mtarajiwa, JPM atuma rambirambi mfiwa simulia. Ukurasa wa pili gazeti la Nipashe limeandika undani wa habari hiyo. Watuhumiwa mauaji wauawa wakijaribu kutoroka gerezani ni habari pia iliyoko katika gazeti la Nipashe. Vituo 24 da vyatengwa kuchukua sampuli korona ni habari iliyoko katika gazeti la Nipashe. Tanzania Daima asubuhi ya leo limeandika kila kaya ilipwe shilingi 300,000 za korona. ACT yatoa mchanganuo, Nape yataka mifuko ya hifadhi ya jamii itoe fao la majanga kwa wanachama. Wagonjwa wa COVID-19 wafika 88. Ukurasa wa pili gazeti Tanzania Daima. Hotuba ya upinzani yasomwa kwa shida. Katika ukurasa wa 5 gazeti Tanzania Daima limeandika undani wa habari hiyo. Gazeti Uhuru lenyewe limeandika simanzi ajali ya Mkuranga, idadi ya waliofariki dunia yaongezeka hadi 20, wengine 18 kujeruhiwa. Rais Daktari John Magufuli awalilia, atoa maelekezo muhimu kwa trafiki. Ukurasa wa 3 imeandika gazeti Uhuru. Rungu laja kwa watoa fedha uchaguzi mkuu, waziri eleza namna TAKUKURU itakavyowanasa wahusika kila kona. Ukurasa wa pili gazeti la Uhuru limeandika habari hiyo. Nikigeukia gazeti Majira lenyewe limeandika wagonjwa wa korona nchini sasa wafika 88, abiria 21 wafa kwa ajali Mkuranga. Ni habari zilizopo katika gazeti la Majira. Gazeti la Jiji limeandika wagonjwa wa korona Tanzania kufika 88, ni habari iliyoko katika magazeti karibu yote ya siku ya leo. CCM yafichua siri anguko la upinzani, joto la wapinzani kutokurudi bungeni la panda, utendaji wa JPM wamaliza hoja za wabunge, Daktari Bashiru asema upinzani wanajidanganya. Ukurasa wa 3 gazeti la Jiji limeandika habari hiyo pia. Zanzibar Leo lenyewe limeandika korona yashika kasi Zanzibar, watatu wapya wathibitishwa, wawili wapona watoka hospitali, Jang'ombe wapatiwa elimu ya afya, Milele Foundation yasaidia vifaa kujikinga na korona. Nikigeukia gazeti la Mwanaspoti, gazeti linaloandika habari za michezo lenyewe limeandika hakuna namna yajayo Yanga yanashtua, Simba yaishika Yanga pabaya, bao la Morrison laibukia bungeni. Ni habari zilizopo katika gazeti la Mwanaspoti asubuhi ya leo. Na mtazamaji, na hii ni kwa ufupi tu kati ya mengi utakayoyasoma ukinunua gazeti lako mwenyewe asubuhi ya leo. Asante kwa kutazama OSTV magazeti, asante kwa kufuatilia OSTV, na nikualike na nikukaribishe kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila tunapoweka.
Asante kwa kutazama OSTV.